Wengi tunamsikia El Chapo, stori yake mtaani inatupa picha ni miongoni mwa wauza madawa ya kulevya wakubwa sana duniani. Sasa El Chapo ni nani? Na ni nani aliyemtengeneza El Chapo mpaka akawa muuza madawa ya kulevya mkubwa na anayeogopwa zaidi duniani? Sasa mtu wangu, tulia hapo hapo ili uielewe vizuri hii movie ya El Chapo ambayo ndani yake inahusu maisha ya kweli ya El Chapo. Movie ya El Chapo inaanza inamuonesha dogo janja mmoja hivi anaitwa Joaquin Guzman ambaye ni maskini kinoma, anatokea Sinaloa, Mexico. Baba yake alikuwa mkulima wa bangi na popi, yani mazao yanayotumika kutengeneza madawa ya kulevya aina ya heroin. Hivyo bwana mdogo Guzman ambaye ndiye El Chapo anakuwa akiona biashara ya dawa ya kulevya ina pesa nyingi kuliko kazi nyingine ya kawaida. Kwenye ukuaji wake anajiunga na genge la wafanyabiashara za madawa ya kulevya chini ya kikundi cha Guadalajara, akiwa kama mfanyakazi wa chini sana anayepeleka mizigo, yani ni kipiki posta fulani hivi. Taratibu bwana mdogo anajifunza ile biashara, anajifunza njia za kupitisha dawa za kulevya mipakani kuelekea Marekani, lakini pia ukatili, yani kuua ili mradi mzigo wake uwe salama, na namna ya kuhonga polisi na wanasiasa ili kuwafunga midomo. Sasa baada ya vifo na kuanguka kwa viongozi wengi wa wauza madawa ya kulevya, El Chapo anajitenga na anaanzisha kundi lake Kateli ya Sinaloa. Anaanza kutengeneza njia zake mwenyewe, kutengeneza tanuli, yani mifereji chini ya ardhi ili kupitisha madawa yake, kulipa maofisa wa polisi, wanajeshi, anawalipa kama rushwa ili kuwafunga midomo, na hapa ukikataa rushwa maana yake unakufa. Lakini pia huyu mwamba alikuwa anahamisha mizigo yake kwa njia ya anga na bahari. Sasa kwa huu ubunifu inamfanya anakuwa muuza madawa ya kulevya mwenye akili nyingi sana duniani, lakini ukubwa wake unapata challenge. Kundi la Sinaloa linaingia kwenye vita kubwa sana na makundi mengine, kwa sababu kundi la Sinaloa linakuwa hapo juu muda wote. Miongoni mwa makundi ambao hayaipendi Sinaloa ni Cartel de Juarez, Cartel de Golfo, Beltran Leyva Organization na Zetas. Polisi wa Mexico wakishirikiana na polisi wa DEA wa Marekani wanafanya operation na El Chapo anakamatwa, anafungwa kwenye gereza lenye ulinzi mkubwa kinoma, yani maximum security. Lakini mule mule gerezani El Chapo anatengeneza mifereji chini ya ardhi alafu anatoroka. Kutoroka kwake kunafanya askari wengi kufungwa na kufukuzwa kazi kwa kuhusishwa na kumsaidia kutoroka. Baada ya muda mrefu inaanzishwa operation nyingine tena, sasa hii inakuwa kubwa zaidi na mwamba anakamatwa tena. Marekani wanamuomba kutoka Mexico kutokana na kusafirisha madawa ya kulevya Marekani na mauaji ya raia wa Marekani. Serikali ya Mexico inamsafirisha mwamba, inamuuza kwa Marekani kwa sababu wamemshindwa, na anafungwa kifungo cha maisha na kifungo cha ziada kwenye gereza la ADX Florence, Colorado. Licha ya mwamba kufungwa, lakini bado kateli ya Sinaloa iko vile vile. Maana yake mwamba bado anauza madawa ya kulevya akiwa mule mule gerezani. Nipe komenti yako hapo chini kama ungependa nikuletee recap ya El Chapo. Mimi ni Mr. Storyteller na hii ni The Storyteller TZ.
Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.